Katika mahusiano kuna zawadi na kuhonga, ni sehemu tu za mahusiano. Zawadi huboresha mahusiano. Kuhonga ni sehemu ya zawadi, lakini ambayo hufanywa zaidi na mwanaume. Mwanaume anaweza kaa na wanawake zaidi hata ya watano, akaweza kuwahonga wote, lakini asiumie pale watakapomwacha au watakapowaacha, licha ya kwamba amewahonga vitu vikubwa sana. Ni asili na haiwezi kukwepeka. Tofauti na kwa mwanamke, licha ya kwamba mwanamke anaweza kuwa na pesa na mali za kutosha, lakini si asili yake kuhonga. Akihonga anaweza kuumia sana kesho yake endapo yule mtu ataondoka. Mama, dada, epuka hicho kitu kwa sababu hukiwezi, huna roho ngumu ya kuweza kuvumilia maumivu hayo. Mwanamke hutoa zawadi sana kwa sababu ni mtu ambaye akipenda huwa anapenda kweli, na kwa sababu anakuwa amependa kweli haoni shida kutoa kitu chochote, lakini ni pale ambapo anapoona huyu mtu anaweza kwenda naye maili nyingi, na kwa sababu huwa wao wana imani kubwa pale wanapokuwa wameamua kupenda kweli. Ukumbuke kwamba anayeanza kupenda ni mwanaume mara nyingi, japo tofauti na siku hizi, lakini anayeanza kupenda ni mwanaume na mwanamke huja uzoea baadaye. Na akishazoea ule upendo unahama, mwanamke anakuwa na upendo mkubwa kuliko yule aliyekuwa amependa mwanzo. Kuna anza kupungua, kuna balance fulani inacheza, mwanaume anashuka, mwanamke anapanda. Ile acceleration ya upendo inatofautiana katika mazingira hayo. Sasa kitendo cha kupenda sana mwanamke kisije kukupa shida mpaka ukafikia mahali ukaanza kuhonga vitu vyako kama hamjafika hatua kubwa katika mahusiano yenu. Subiri mpaka muoane ama mfike hatua ambayo inaridhisha, maana inaweza ikakuletea athari kesho, stress nyingi na hata ukaathirika kwa mahali pakubwa sana. Hivyo mwanamke, epuka kuhonga, maana si asili yenu, itakuja kukuletea athari kubwa sana kesho yako pale mtu atakapokata, atakapoondoka au kukuacha. Epuka, asikudanganye mwanaume eti kakope tujenge, kakope tufanye biashara. Wakati huu atakuwa anamiliki yeye hivyo vitu kama hamjafika hatua ya kuoana. Anaweza akawa tu anataka kukulaghai ama kukurubuni. Epuka hayo kuyafanya kama hujafika hatua hiyo. Mwanaume ana vigezo vya mwanamke ambaye atakayemuoa hata wakiwa 50. Harubuniki na pesa, harubuniki na hongo, harubuniki na ushawishi wa ndugu. Hivyo chukua hatua, usije ukalia kesho. Akufwa